Bado tupo ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Kutokana na sifa hiyo basi, mambo muhimu ambayo yanaangazia mustakabali wa maendeleo ya sekta ya utalii hufanyika ndani ya jiji hili.
Tumeona kwamba tunatakiwa kuandaa sana wataalamu wetu ili waweze kunufaika na utalii wa blue. Tuna mambo ya cruise ship tumezungumzia, tumeangalia gaps zilizopo kwa vijana wetu, tunawaandaa vipi waweze kushiriki katika mambo ya cruise tourism, cruise ship tourism, lakini pia kwenye MICE tourism. Sasa sisi kama vyuo tunajiposition vipi? Kwa hiyo tumeona kwamba swala zima la innovation, lakini pia kuangalia mahitaji ya soko kwa karibu na kulinki kwa karibu na industry itakuwa ni nguzo yetu kubwa sana kujua ni vitu gani ambavyo vinahitajika kwa mahitaji ya sasa ya soko.
Na zimekuwa ni siku 2 mtayari za kongamano la wanazuoni pamoja na wataalamu wa sekta hii ya utalii wakikutana kwa pamoja, wakijifungia kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kutoka na mikakati endelevu kuhakikisha tu sekta ya utalii inashamiri Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
We need both academic and vocational trainings, no doubt about it. However, even within academic pursuit, we must continuously interrogate the relevance of the contents and find ways of connecting what is taught and researched upon with what is of immediate need in the economy.
Baadhi ya washiriki nao wakawa na ya kusema kidogo kama hitimisho la kongamano hili muhimu katika mustakabali wa sekta ya utalii Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Tumewaleta waendesha sekta kwa maana ya tour operators, mahotelia na kadhalika ndani ya chumba hiki, na tumeleta vyuo vinavyotoa elimu. Lengo ni kuzungumza, kuendelea kuzungumza ili wale wanaozalishwa katika sekta ya elimu wakienda kwenye sekta ya utekelezaji kusitokee hizi bugudha ambazo tunaona mmezalisha bidhaa ambayo haiwezi ikahitajika katika sekta. Kwa hiyo lengo la kuwaleta pamoja ni ili tuweze kuzungumza namna bora zaidi kuhusu mafunzo yanapokutana na utendaji.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.